Jina langu naitwa Adarus Aweso. Ni msanii mwigizaji, lakini pia ni mwandishi wa miswada ya filamu, pia ni director, yani mwongozaji wa filamu. Natokea Kanyi Production. Tuliitwa hapa Bodi ya Filamu kwa ajili ya kupata mafunzo, lakini pia kuelekezwa namna ambavyo tunaweza kufanya kazi ambazo zitakuwa na maadili na kuelimisha jamii kiujumla. Hii kitu kwetu sisi kama production yetu ya Kanyi, lakini kama mimi mwenyewe Walii, ilitusaidia sana kiukweli. Sasa hivi tumegundua kwamba una uwezo wa kufanya kazi ambayo ina maadili na mafunzo na jamii ikaipokea kiujumla. Mwanzo tulihisi kama kuna changamoto kwenye hilo kutokana na kuangalia maudhui mengi mitandaoni huwa hayako na maadili, lakini bado yanaenda sana. Lakini tumegundua baada ya kupata mafunzo kupitia hapa Bodi ya Filamu, tumefanya kazi nzuri ambazo zenye maadili mazuri na zimepokelewa vizuri. Basi imetufanya tujue kwamba kumbe una uwezo wa kufanya kazi nzuri ambayo ina mwelekeo mzuri wa kimaadili na ikaenda mbali. Kwa hiyo bodi ilitusaidia hilo, lakini pia ilitupa mafunzo kulingana na namna ya kupangilia miswada yetu ya filamu na mambo kadhaa ya msingi kabisa ambayo kiukweli yametusaidia sana, na sasa tunafanya kazi nzuri kiukweli. Changamoto zipo nyingi. Ya kwanza ni namna ambavyo tunafanya kazi kiugumu sana, kwa sababu unajua hizi kazi zetu tunafanya bila kuwa na mitaji. Lakini cha pili, namna ya kutengeneza clip fupi fupi na kiutaratibu lazima uzipeleke kwenye, uzilete bodi hapa kwa ajili ya kukaguliwa, na wewe unataka utengeneze clip fupi leo, kesho uupload. Sasa kitendo cha kusema umeshoot leo, umeedit, kesho uupload na uanze tena kupeleka bodi kupata utaratibu wa kukagua, huwa ina take time, inachukua muda kidogo, na hilo ni jambo ambalo mara nyingi tunaliona kama changamoto, na kama bodi wakiangalia namna nyingine nzuri ya kusaidia kwenye hilo, nadhani itakuwa vizuri. Lakini pia changamoto kwenye upatikanaji wa mandhari za kupiga picha. Unataka kupiga picha fulani ambayo labda umeona katika wazo lako, na unataka kwenda kufanya sehemu fulani. Sasa kupata ile vibali vya kwenda kufanya hiyo production yako au kushoot katika ile eneo, huwa pia processes zinakuwa ni ndefu sana kiukweli. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia kutokana na sisi waandaaji wa maudhui ya mtandaoni na kwengineko kiukweli. Hili si jambo zuri sana la badala ya kwenda kupita kwenye makundi kuangalia wasanii wenye uwezo na waliopitia mafunzo na kufanya audition moja kwa moja. Audition inakufanya upate watu haraka haraka, lakini mara nyingi hupati watu sahihi. Lakini kwa sababu wewe sasa hivi tasnia imehamia kwenye mionekano zaidi kuliko uwezo wa uigizaji. Hilo ndio shida. Sasa kwa mimi kama mtazamo wangu binafsi, nahisi kama si vema sana kufanya audition tu ya watu wakaja, ukaangalia nywele, ukaangalia miguu, ukaangalia rangi yake, ukasema okay. Ilikuwa vizuri tungeendelea na mfumo wetu ule ule wa kwenda kwenye makundi ambao unakuta yanafanya mazoezi, unakuta wasanii wako wanajitoa, wana moyo, wanafanya kazi vizuri kabisa, ukapata wale na ukapata kitu kizuri. Hii si nzuri sana kufanya tu audition alafu wakaja watu ukachukua. Mara nyingine tunaangalia tu muonekano, wewe umepita, wewe umepita. Sasa hii kidogo inakuwa sio nzuri sana.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.